Bado nafasi ipo ya kuzidi kujienjoy sawa na wale ambao wanakwenda sawa na majira nyakati za kuweza kupata yale mengi ambayo yanayozidi kufanya uzuri katika tasnia hii hapa hivi ya infotainment. Natumaini ya kwamba wewe ni mmoja kati ya wale ambao unajienjoy pia. Kama haipo hivyo, kazi kama inaishia hapa hapa hivi, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa tayari kwa kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutrend hapa ndani. Bwana, mimi nikasema kwamba leo ni siku fulani hivi ya Kiba ambayo yako mengi sana anaweza kwenda kuandika katika kitabu chake cha kumbukumbu ambayo hakuwahi kuwaza ya kwamba yangeweza kutokea, lakini katika kipindi cha hapa hivi ambacho anafunga harusi na mke wake, kama yameweza kutrend sana hivi, kwa sababu Alikiba watu wengi sana wameweza kuvutiwa na hilo jambo, wameweza kuhudhuria, lakini pia vile vile wengine ambao wameshindwa wameweza kumuwish katika hiyo siku yake ya harusi. Lakini kikubwa zaidi ni pale ambapo Diamond Platnumz alivyoshow love zake nyingi sana pale ndani. Kama hiyo ilikuwa haitoshi sana, mamake Diamond mwenyewe ameweza kufanya kitu kama ambacho alichokifanya Diamond Platnumz. Mamake ameweza kuposti picha ya Alikiba pamoja na mke wake kama hivi wakiwa wamevalia mavazi fulani hivi ya harusi, lakini pale chini akaweza kupost caption fulani hivi ambayo kiukweli iko amazing. Bismillah, mashallah, hongera sana, akamtag official Alikiba kwa kupata mke na watakia maisha mema yenye mafanikio na furaha tele kwenye ndoa yenu, lakini pia Mungu awabariki sana. Ndio kitu ambacho mamake Diamond alichoweza kukiandika kwenda kwa Alikiba. Mamake Diamond Platnumz na ni mmoja kati ya watu ambao alioweza kumuwish katika siku yake ya harusi. Mimi nikasema kwamba inawezekana pia kona ya kwako moyoni ya kuweza kusema katika uwanja wa comment pale chini, nafasi ni ya kwako. Hebu jiache na comment yako pale chini, alafu end of the day tuje kucheki tuweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinabidi kihappen hapa ndani. Lakini kubwa zaidi, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe pia ndio kitu cha msingi sana, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujua yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutrend hapa ndani. Wanaitaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi. Mimi nikasema kwamba endelea kujienjoy.